Hali gani mpenzi mtazamaji wetu wa TikTok Online? Kwanza tunakushukuru sana wewe ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu na unaendelea kuenjoy kupata habari moto moto zinazokujia kila wakati. Lakini kwako wewe ambaye bado huja subscribe YouTube channel yetu, tunakuomba fanya hivyo, bonyeza tu kitufe iko kwenye YouTube channel yako hapo kimeandikwa neno subscribe, kisha utakuwa mwanafamilia yetu na kila habari tutakayokuwa tunaiweka katika YouTube channel yetu, wewe kwako itakuwa na kuletea notification. Baada ya TFF kutoa barua kuhusu kufungiwa kwa klabu ya soka Simba kufanya usajili na shirikisho la soka mpira wa miguu FIFA, nao Simba wamewatoa mashaka mashabiki wao kwa kutoa taarifa sababu ya deni walilokuwa wanadaiwa. Nikumbushe kuwa taarifa ya TFF ilikuwa inasomeka hivi: Taarifa. Klabu ya ligi kuu ya NBC ya Simba imefungiwa kusajili mpaka itakapolipa madai ya klabu ya Teungueth ya Senegal kuhusu mchezaji Pape Ousmane Sakho. Uamuzi huo umefanywa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA baada ya klabu hiyo kushinda kesi ya madai dhidi ya Simba kutokana na mauzo ya Sakho. Kabla ya kujiunga na Simba, Sakho ambaye hivi sasa anachezea timu ya Quevilly Rouen Metropole ya Ufaransa alikuwa mchezaji wa Simba. Klabu hiyo ilifungua kesi FIFA dhidi ya Simba ikidai sehemu ya malipo kutokana na mauzo ya Sakho. Simba ilitakiwa iwe imetekeleza uamuzi huo ndani ya siku 45 tangu ilipotolewa, lakini haikufanya hivyo. Wakati FIFA imefungia klabu hiyo kufanya uhamisho wa wachezaji kimataifa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeifungia Simba kufanya uhamisho wa ndani. TFF inazikumbusha klabu kuheshimu sheria, kanuni na taratibu za mpira wa miguu ili kuepuka adhabu mbalimbali ikiwemo kufungiwa kusajili wachezaji. Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, Novemba 23, 2023. Nao Simba kupitia mtandao wa Instagram wameandika barua hiyo inayosomeka: taarifa kwa umma. Klabu ya Simba inapenda kujulisha umma kuwa ilimuuza mchezaji Pape Ousmane Sakho kwa klabu ya Quevilly Rouen Metropole ya Ufaransa mwezi Agosti mwaka 2023. Makubaliano ya malipo ni ya awamu mbili. Malipo ya awamu ya kwanza asilimia 50 yalilipwa tarehe 2 Oktoba 2023. Klabu ya Simba ilikuwa inasubiri ya pili ili kuilipa asilimia 15 ya mauzo ya klabu ya Teungueth ya Senegal. Klabu ya Simba inakiri kuwa kulikuwa hakuna mawasiliano na klabu ya Teungueth ya Senegal yaliyopelekea kadhia hii. Hata hivyo, klabu ya Simba inapenda kujulisha umma kuwa iko mbioni kukamilisha malipo hayo hivi punde. Klabu ya Simba itaendelea kuheshimu sheria, kanuni na taratibu za mpira wa miguu kama ambavyo imekuwa ikifanya. Imetolewa na Imani J Kajula, afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club, 23 Novemba 2023. Hiyo ndio taarifa ya Simba kuhusu kufungiwa kwao. Sasa baadhi ya mashabiki wamekuwa wakiuliza kwa nini siku zote wasiliwasiliane na hiyo timu ya zamani ya Pape Ousmane Sakho. Kumbuka kuwa Teungueth ni timu ya Sakho ambayo alisajiliwa akitokea huko alipokuja Simba. Kwa nini sasa Simba, kwa nini wasifanye mawasiliano nao? Ilikuwaje muda wote mpaka kesi ikaenda huko? Baadhi ya watu wanasema kuwa Simba kidogo walionyesha kama kupuuzia swala hili, na ndipo Teungueth walipoamua kupeleka sarakata lao FIFA. Hii ni TikTok Online, mpaka wakati mwingine, bye bye, lakini usisahau kusubscribe.